Hii leo tunazungumzia mada ambayo inaendelea kuibua joto kali sana katika jamii sasa hivi tunapozungumza, visa hivi vya watu kujitia kitanzi au kujitoa uhai, kujimaliza kabisa. Na hilo linajiri wakati maeneo mbalimbali tumekuwa na taarifa nyingi tu za mwili wa mtu mpatikana ukining'inia mtini, sijui mwingine sijui ajirusha mtoni, mwingine sijui kanywa sumu na kadhalika na kadhalika. Sasa kwa mfano kule Kisii niliona taarifa katika mojawapo ya chombo cha taifa cha habari kuhusiana na walimu wanne ambao wameweza kujitoa uhai katika kijiji kimoja katika muda unaokaribiana. Mtazamaji, inaibua mjadala mkubwa kabisa. Tumeweza kuona kisa cha hivi ambacho kinaendelea kuchunguzwa cha mbunge mteule mwanawe yule kwamba kajifiatulia bastola ama risasi zile za bastola, na ni taarifa ambayo kidogo intisha, inasikitisha kweli kweli, na ndio maana na mshauri mwana saikolojia Bi Tunu Ngéndo hapa studioni. Tunashukuru kwamba anatenga muda kila wakati kuwa nasi katika kipindi hiki cha West TV Staftahi nyingi za Jumatano, na tuwashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na labda nianze katika sehemu ambayo labda hatukuwa tumeigusia tukiwasiliana naye Bi Tunu Ngéndo. Inaonekana visa hivi, Bi Tunu Ngéndo, vya suicide. Mwanzo karibu katika kipindi hiki, good morning.
Good morning, asante.
Karibu sana.
Asante.
How have you been?
I've been alright. Piga piga tu kazi. Unajua tu lazima tupambane.
Inaonekana kwamba visa hivi havibagui, havichagui, kwa sababu pale nyuma labda ilikuwa kwamba ni watu wa class fulani, watu labda wa umri fulani, lakini siku hizi tunaona hata watoto wadogo wanajitoa uhai.
Ni kweli.
Tunaona watu ambao labda katika viwango vya matabaka labda ni watu wanaojiweza kidogo ukilinganisha na wengine, pia wanajitoa uhai, watu wenye labda wana kazi zao. Umesikia tukitaja walimu. I mean, nani wamo hatarini tunapozungumzia suicide?
Kila mtu ambaye amekwazika na amefika katika kiwango cha kupoteza matumaini ako katika hatari ya kujitoa uhai. Kwa hivyo kila mtu. Of course kulingana na statistics inaitwa vipi kwa Kiswahili?
Takwimu.
Kulingana na takwimu, kuna wale ambao wanajitoa uhai sana, kuna ile age group inajitoa uhai sana, lakini si lazima iwe hivyo. Kila mtu anaweza akajitoa uhai, bora amefikia hicho kiwango cha amepoteza matumaini kabisa katika maisha. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye hawezi kujitoa uhai. Na siku hizi imekuwa mbaya zaidi juu unajua hii information mpaka iko kwenye mitandao. Unapata mtoto mdogo yuko 11 10 years anaenda ku Google how to commit suicide. What can I take yenye itaniua haraka? Unajua sasa hii information iko kila mahali. Unapata hata kuna video ambazo zina demonstrate. Na si vizuri, lakini saa hii kila mtu anaweza kupata hiyo information.
Do you think, swali la kizushi kidogo, do you think even us in covering these stories, maybe we also promoting such to some extent kwamba labda kuna mtu ambaye anapitia hali sawia mahali fulani, do we in a way?
Yeah. We do, lakini tena lazima tu tupatiane ripoti. Ni muhimu tena kutokosa kupeana hizi ripoti. Ni muhimu kupeana hizi ripoti, wacha niseme, kwa sababu tusipo, kuna ile part ya jamii tunanyima sauti yake. Kitu ambacho tunafaa kufanya instead ni tunatafuta njia gani, njia mwafaka za kujadiliana na hili janga, kwa sababu hatuwezi sema ati sasa because watu wengine akisikia huyu alijiua na wanapitia a similar story ati atajitoa uhai, inasumbua kidogo. Kwa hivyo ile kitu inapaswa tufanye ni kutafuta njia zingine ambazo hata kama mtu alisikia mtu mwenzake alijiua, which conversation do we have after that? Ni news tu peke yake tunaangalia TV, mtu kwamba ameripoti. Baada ya hiyo ripoti, kuna mtu anakuja kueleza watu, kuna mtu anakuja kueducate watu, na hivi ndo platforms kama hizi, conversations kama hizi.
Okay.
Instead ya kukosa kupeana news, peana news na upeane some sort of solution, kama naweza kusema.
Okay. Tuzungumzie takwimu. Sijui kama una takwimu zozote za visa hivi vya watu kujitoa uhai. Maybe we should begin from that point.
Ni mbaya sana zaidi. Dalmus, nikidhani hata before nimalize kupeana hii statement, Kuna mtu ama wawili ama watatu wamejiua katika ulimwengu. In every 40 seconds, katika dakika si dakika, samahani, katika sekunde, kila sekunde 40 kwa saa, kila sekunde 40 kuna mtu anajitoa uhai katika ulimwengu.
Sekunde.
Kuna mtu tu mahali. Dakika pole.
Less than 1 minute. Chini ya dakika moja, that is 40 seconds.
Yes. Chini ya dakika moja, 40 seconds. Nadhani hata na make mistake kwa sababu it's so unbelievable kwamba seconds, 40 seconds kuna mtu anajimaliza.
What?
Then katika mwaka kuna watu 700,000. 700,000 is 700,000 takriban.
700,000 every year.
Kwa hiyo inaweza kuwa hata zaidi. Na hizi ni statistics zimepatiwanwa si jana, like a few months ago. Kwa hivyo inaweza kuwa imeongezeka. Katika mwaka kuna watu 700,000 wanajitoa uhai. Tukuje hapa nyumbani Kenya. Kenya kuna watu takriban 408. Inaweza kuwa zaidi. Mimi ndasema zaidi. Kwa sababu hivi visa vinaongezeka, havipungui, vinaongezeka. Katika Kenya kwa mwaka watu 400 Unajua watu 400 ni watu wangapi?
Around then one. Wow.
Sasa bado tukisonga na hizo takwimu, watu 400, unajua hizo ni familia ngapi? Unajua hao ni wafanyikazi wangapi? Huo ni uchumi wa kiwango kigani? Unajua ni watu wengi sana. Katika mtu mmoja anayekufa kwa mwaka anasumbua ama ana affect watu 135. In every suicide case, 100 approximately, acha nikuwe very particular na maneno yangu, approximately 135 people wanakufa kwa njia ya kujitoa uhai. Kwa hivyo hawa watu wote, apart from ule mtu alikufa, wale watu walibaki nyuma, iwe ni familia, iwe ni mchumba, iwe ni watoto, iwe labda huyu mtu au walimu, si wana wanafunzi wengi waliwatarajia waende shule lakini hawakuenda.
No.
Kwa hivyo every suicide case ina affect watu wengi zaidi. Katika mwaka inafika hata milioni kadhaa. Wale watu wanasumbuka kwa sababu whether hata si directly, indirectly, juu ya hili janga.
Unahisi kwamba takwimu za kutisha hizo, watu 400 na nchini Kenya kila mwaka aga dunia, na inatisha hata zaidi unapoangazia waathiriwa kutokana na matukio haya, na takwimu za ulimwengu hata zinatisha zaidi.
Yeah.
Every 40 seconds, daktari hapa anasema, nitamuita daktari kwa sababu anatibu haya maswala. Kwa hivyo kila sekunde 40 mtu mmoja anaaga dunia. Inamaanisha kwamba tangu nianze kuzungumza sentensi hii kuna mtu ameaga dunia labda kule Syria, baadaye kidogo Uganda, Kenya, Ndo hapo basi.
Hata hapa kwetu Kenya.
Bi Tunu Ngéndo, unahisi kwamba tunazungumzia swala hili vya kutosha kama taifa ama kama ulimwengu? Do you really think we're talking about this enough?
I don't feel we're talking about it enough. Sifikiri bado tumefika pale, kwa sababu kwanza kwa njia kubwa sana kuna unyanyapaa katika hili jambo. Actually, according to the Kenyan government, it's illegal.
No.
Hata kwa kizungu wanasema this person committed suicide, kumaanisha ni a crime. It's illegal. Na sasa vile ambavyo imefanywa ikawa kadri na sheria sana, it's illegal, ama imefanywa kuna ule unyanyapaa katika hili jambo, hili swala, watu hawazungumzi, watu hawataki kuongea. Kuna ile culture yetu, unaonekana kama mtu ambaye amerogwa, mtu ambaye hana, unajua watu wanaangalia maneno mengi zaidi, lakini hawaangalii ile sababu labda ili kusababisha kufika hapo.
Mhalifu.
Sababu ni nyingi, lakini rarely do people take their time kuangalia na huyu mtu mbona ako na haya mawazo. Tuanzie hapo juu, inaanza kama mawazo. Ni ngumu sana mtu amke siku moja na amue atajiua. Ni kitu ambayo amefikiria kwa muda. Na hata nikwambie labda kitu Dalmus, hizo ni takwimu tu, ni takwimu tu, hizo ni nambari. Nyuma ya hizo namba, nyuma ya hizi takwimu kuna maisha ya mtu, na maisha ndio kitu cha muhimu sana ukiniuliza.
Kuna a personality behind these statistics. Kuna mtu ambaye aliishi, mtu ambaye alikuwa na maumbile yake, kuna mtu ambaye alikuwa na kazi yake, kuna mtu ambaye alikuwa na hisia zake. Kwa hivyo it's very sad. Apart from hizi vitu tunaongelea namba sijui ngapi, hiyo namba ni mtu. 400 and people, those are people with personalities, with jobs, with a life. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha sana.
Najua nilishakuuliza swali hili tukianza kipindi, lakini tena nitakuuliza kwamba kuna watu ambao wapo katika hatari zaidi ya watu wengine. Kwa mfano, kuna swala la personalities. Nakumbuka tukisoma ilikuwa inaitwaje, melancholy, sijui melancholy, I mean those personalities, you know them, the outgoing, the introvert, the
Kuna sanguine.
ndo hizo labda tutazizungumzia one of these fine days kujikumbusha. Are there such ambazo unaweza ukasema kwamba zipo hatarini zaidi au along gender line?
Yeah.
Unaweza ukasema kwamba kwa mfano ukirejelea takwimu zile kwamba kwa mfano wanaume, kwa sababu wanasema wanaume wengi hawafunguki, hatulii, si rahisi upate mwanaume anaweka nduru, anapiga mayowe. Wakati mwingi tunalia machozi yakirejea ndani, nasikia. Kwa hivyo unaweza ukasema kwamba labda kwa kurejelea jinsia ama kwa kurejelea personalities zile sifa za watu, kuna watu ambao unaweza ukasema wapo hatarini zaidi ya kujipata katika hali ya kutaka kujitoa uhai.
Kuna watu aina mbili. Kuna mtu wakati anapitia magumu atasema, hata atawaambia kwamba mimi mahali nimefika nimechoka, nataka kujitoa uhai. Na kuna wengine ambao wanaweka hii kitu kama siri. Ule tu wakati utamsikia ni wakati alikuandikia ile barua ya kujitoa kitanzi, ile suicide note. Kwa hivyo kuna personalities, kuna wale watu hawazungumzi, hawaongei, wako katika hatari zaidi. Juu hauwezi kujua hata hawezi kujua hili jambo linaenda kufanyika kabla lifanyike. Kwa hivyo for most times itakupata kama surprise. Kama huyu mtu ashajiua ama ako katika hali mahututi, labda alikunywa sumu, haikumuua lakini ilimdhuru sana. Yeah? Ama alijinyonga lakini kamba ikakatika, lakini ameumia sana. Kwa hivyo kuna hao watu wako katika hatari, mtu ambaye hazungumzi. Yeah? Alafu wanaume wanakufa zaidi. Wanakufa zaidi. Do you know, suicide ni the fourth leading causes of death in the world. Fourth, nambari 4. Ni nambari 4 kisababishi cha watu kufa katika ulimwengu mzima. Na sasa watu ambao wanakufa hapo zaidi ni wanaume. The biggest victim katika hizi takwimu ni wanaume. Wawe wanaume wa umri mdogo, umri mkubwa, wazee, wanaume wanakufa sana kwa njia ya kujitoa kitanzi. Na nitarudia, nimesema hili wakati wote. Tumekuwa tuko kwa jamii ambayo inasema, inaambia wanaume, wewe kuwa mwanaume. Mwanaume lazima kuwe strong. Ni vizuri, lazima kuwe strong, lazima saa ingine tujaribu kustahimili anayotupata, lakini haitoi, it doesn't take away from, it doesn't change the fact that huyu mwanaume hata kama unamwambia awe strong, unamwambia awe strong, lakini huyu mtu ameumbwa na hisia. Huyu mtu ameumbwa ako na mawazo yake. Yeah? Ako na ability ya kukuwa na hisia mbaya, hisia yani akuwe chini, na ni vizuri tu. Mtu akija kwako na ni bwana yako nakwambia, "Hey baby, leo siko sawa." Si mambo ya kumwambia ati ana complain na yeye ni mwanaume. Sometimes we don't understand. Kuna time nilikuwa napita, nilikuwa Nairobi tu. Ilikuwa tu ile kitu ya kupita. Alafu kulikuwa na mwanaume yuko kule juu kwa billboard. Yaani sijai kufikiria, najua saa ingine mupata billboard iko leo, kesho haiko. Sijai fikiria nani hutoa, nani hupanda, anatoa. Unajua, kabla afungue, afunge tena. Most times utapata zile kazi very risky, dangerous, wanaume ndo wanazifanya. Labda mtu uko pale juu, kuna risk ya kugongwa na stima, kuna risk ya kutanyesha, kutakuwa na vitu ambavyo vita happen, anaweza akakufia hapo, ama hata akipanda tu a misstep ya ngazi na akufe.
Kwa hivyo mtu hata akipanda anapanda kwa ajili tu, si ati amependa sana hiyo kazi. Ni ngumu na ni kazi na inahatarisha maisha yake, lakini yuko pale juu kwa sababu inambidi. Asipopanda pale juu, familia itakula nini? Alafu utapata huyu mwanaume aliyetoka kwenye billboard na mateso nyingi na vitu vingi sana. Kuna vitu vingi sana watu wanafanya kutafuta, unajua, chakula. Na mimi naegemea katika pande ya wanaume, si ati ninasahau kwamba wanawake wanajua, but wanaume wanajua sana. Huyu mwanaume akifika nyumbani, labda kelele, ugomvi, hujaleta pesa za kutosha, mara nilitaka niende chama, baba nani hujatupeleka out sijui muda gani. Hizi stress zote, ule uoga wa kazi, kila kitu yote amekuja pamoja. Ile tu kitu moja huyu mtu anajua ni pombe. Kwa hivyo ataingilia uraibu, atakunywa pombe, ataenda kwa hata dawa zingine. Wajua? Alafu eventually now hiyo pombe itamfanya hata ikue worse. It only worsens the situation that you're in. And that is how most men end up dying. Sababu alikuwa na shida, but badala ya kumwambia mtu labda akaweza kusaidika, ule mtu angemwambia alimdismiss, wewe acha kelele, mimi nataka pesa. So mtu atakufa tu.
Na tatizo kweli, wanaume wanapitia wakati mgumu kweli kweli. Bi Ngéndo, baadaye nitakupa nafasi ya kuweza kuzungumza na labda mtazamaji ambaye anapitia wakati mgumu, kwa sababu kama ulivyosema, kama kila sekunde 40 kuna mtu ambaye anajitoa uhai, lazima hata miongoni mwa watazamaji wetu labda kuna mmoja, wawili, watatu ambao wanasikia kukata tamaa na kufika mwisho zaidi. Na tutakuwa tunaangazia hizo stages ama ni hatua gani ambazo zinaanza kabla mtu afikie hatua ile ya kuweza kujitoa uhai na labda kuweza kujiangamiza. Nini kinasababisha? Labda tuzungumzie baadhi ya visababishi. Of course najua there are so myriad. I mean, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika jamii sasa hivi. Labda tuzungumzie vihatarishi ama vile visababishi ambavyo vinaweza vikamsukuma mtu kuweza kufikia hatua ya kutaka kujitoa uhai. Bi Ngéndo.
Kuna kukosa matumaini. Kukosa matumaini kwa ajili ya kukosa kazi, kukosa matumaini kwa ajili ya ugonjwa, kukosa matumaini kwa ajili ya mambo tofauti. Watu wanafika mahali ambapo sasa yeye anajiona kwamba siwezi kutoka katika hii situation. Mimi nimefika mwisho. Hakuna jambo ambalo naweza kulifanya nikatoka kwa hii situation. Na ile moment umesha give up ama umepoteza matumaini, you become hopeless in your mind. Some of the things that follow is suicide. Kwa sababu unakaa unajiuliza, sasa na nimefikia hapa, nitafanya nini kutoka hapa? Hakuna. There is no difference between me and a person who is dead. Si bora tu nijiue. Huh? Kuna sababu nyingine kama heightened anxiety. Sana sana kwa watu wa umri mdogo, vijana. Anxiety ni ule uoga, hajui kutaenda vipi, ndio mimi namaliza shule nitapata kazi kweli? Ama huyu mtoto mdogo amefanya KCPE, KCSE, nitapita kweli? Wazazi wananiambia nisipopita nisiende kwa nyumba zao. Nisipopita kwetu kuna shida zaidi, nitajitoa aje katika hii hali? Tapita mtihani? Ama hata nikipita niende university nitapata kazi kweli? Kwa hivyo huo uoga unawasababisha tena kuingia katika pombe, katika uraibu. Na huyu mtu kama ameshajiingiza kwa hizi vitu, hiyo ni sababishi moja tena kubwa. Utumizi wa dawa za kulevya unaweza kusababisha. Kwa sababu unajua ni rahisi kukaa chini na mtu ambaye yuko sober, umkalishe chini umweleze kwamba ni kweli unapitia 1 2 3, lakini tukiweza kufanya 1 2 3 labda mambo yatabadilika. Lakini sasa mlevi unajua kwanza ability yake ya ku make decisions haiko sawa, iko compromised kwa sababu ya huo ulevi. Kwa hivyo unaweza pata hata mtu juu kitu kidogo kimefanyika, ameenda akakunywa pombe, in that drunkenness akajiambia acha nijiue tu. Sasa labda si kitu alikuwa ameamua kutoka kwa roho yake kwamba I need to kill myself, lakini kwa ajili ya hizi pombe, kwa ajili ya hizi dawa za kulevya anaamua kwamba nitajitoa uhai. Kuna historia ya magonjwa ya kiakili.
Na sana sana hapa naongelea depression. Kuna ingine inaitwa bipolar. Nakumbuka niliongelea depression kwa upana. Labda bipolar tutaongelea siku nyingine. Kuna nyingine inaitwa PTSD. Bipolar ni kwanza ile kuna ile shift, kuna mabadiliko ya hisia. Mara saa zingine umefurahi sana, uko kila mahali, uko na energy nyingi, mara nyingine huongei, uko na huzuni zaidi. Kuna PTSD. PTSD ni post traumatic stress disorder. Inakuja kwa ajili ya mambo yaliyofanyika hapo mbeleni, labda ulikuwa katika ajali, ulidhulumiwa ukiwa mtoto mdogo, na kila wakati unapokumbuka haya maneno yanakuweka katika mawazo yasiyofaa, ama yanakufanya ukuwe na msongo wa mawazo zaidi kwa ajili ya kumbukumbu ya yale maneno labda yalikufanyikia pale mbeleni, because it's post traumatic, yanafanyika baada ya kitu kikubwa kufanyika katika maisha yako. Kwa hivyo kama kuna historia labda kwa familia yako ama hata kwako, umewahi kwenda na ukapatikana kwamba una haya magonjwa ya kiakili, na example ni yale ambayo nimetaja, lakini kuna pia mengine, uko katika hatari kubwa sana ya kujitoa uhai, kwa sababu haya maneno yana affect sana hisia za mtu, na most of the time ndo mtu ajiue ni kwa sababu ako na hisia, unajua kuna very very negative emotions. Halafu kuna kuwa na urahisi wa kupata silaha ama kuwa na urahisi wa kupata kile kifaa cha kujitoa uhai.
Kile kifaa kwa mfano, kama ni sumu. Aha.
Urahisi ni kama tumesikia sana sana visa polisi alimuua. Unajua wamepewa ile ruhusa ya kuwa na zile bunduki.
Naam.
Kwa hiyo unapata mtu alifika mahali akajua. Yule mtoto utapata hata ile gun yake ni licensed, ama alinyang'anya security guard, ama hata kuna safe nyumbani kwao ambapo ile bunduki inawekwa, lakini anajua nitafikia ile bunduki vipi. Kwa hivyo huo urahisi wa kupata hivi vifaa pia ama hizi silaha za kujitoa uhai inasababisha.
Bi Tunu, ni rahisi kuweza najua tunaenda kuangazia sasa labda dalili, lakini ni rahisi kubaini iwapo mtu anataka kujitoa uhai. Na kuuliza swali hili kwa sababu nyingi za taarifa ambazo tumekuwa nazo hapa, unasikia wale wanaotoa ushuhuda ama jamaa, ndugu na marafiki wanasema alikaa tu vizuri, akakula, akawa tu anakaa tu, tunaongea, tukacheka na yeye, kwenda asubuhi tunapata amening'inia katika chumba chake cha kulala kwa mfano, kwamba kuna ule ukawaida fulani, unaona huyu bingwa tu ni kawaida. Kwa mfano taarifa moja tumeifanya kama sijakosea, chini ya wiki moja iliyopita kwamba mzee alienda akanunua kamba za kawaida sijui tatu, akafunga moja jikoni, akasema hii sijui ni ya kufungia nini, akaenda akafunga nyingine sijui wapi, akasema hii wacha niende nifunge kwa nyumba yangu huko juu. Hata kufika kwa nyumba yake akatoka nje akajifungia kwa mti, wakapata maiti asubuhi yake. Hivi hizi dalili ziko bayana, zinaonekana, ama ni wakati mwingine kuna wale wanazificha hizi dalili kiasi kwamba huwezi ukaziona moja kwa moja?
Wakati mwingine, na ni very sad, watu wanaziweka kama siri. Mtu amepambana zaidi ameiweka kama siri. Lakini wakati mwingi hawa watu huwa wamekwambia, huwa wamesema kwamba mimi nahisi hivi na hivi na hivi na hivi, na nikijitazama mahali nimefika katika maisha yangu natamani kukufa. Lakini kwa wakati mwingi, na hiyo ni dalili moja hiyo kusema mtu anataka kujiua, hatuwachukulii, hatupei hilo jambo uzito unaofaa.
Aha.
Unaanza kufikiri labda huyu mtu ni utani tu, mtu anacheza, labda huyu mtu anataka, kuna ile wanasema wengi, huyu mtu anataka tu attention.
Tension.
They're just seeking for attention, and they're seeking for attention the wrong way. They are seeking for attention, your attention, so that they don't do this. Mara nyingi mtu akishajulikana kwamba anataka kujitoa uhai na umzuie wakati unaofaa, ataacha. Sometimes all this person needs to know is kuna mtu mahali ambaye ananifikiria, kuna mtu mahali ambaye ananiwaza, kuna mtu mahali ambaye anaona umuhimu wangu kuwa uhai.
So most of the time they usually have told you. Utasikia statements kama natamani kujiua, ama nitajiua, ama natamani nisingezaliwa, natamani ningekuwa nimekufa, nimechoka na maisha.
Nimechoka na maisha.
Wakati mwingi watu umesikia hivi, mtu anakuja tu anakuambia na mimi nimechoka, mi afadhali singekuwa uhai. Wakati mwingi they mean it even if they don't look like it. Kuna watu wako bingwa sana katika kuficha hisia zao, lakini huwa wamesema, na hiyo ni dalili moja kubwa sana. Hata kama wewe ni nani na unahisi kwamba huyu mtu ana seek attention, tabia zake si nzuri, muulize. Wacha mtashughulikia hao maneno mengine baadaye, lakini go deeper, ujue huyu mtu mbona anasema vitu kama hivi, mbona huyu mtu anasema atajiua, mbona huyu mtu anasema amechoka na maisha, ni kwa nini, sababu ni gani? Na utapata tu hiyo kuongea, hiyo kumreassure, kumwambia najua labda maisha yamekuchosha, umefika hapa na hapa na hapa, umefanya 1 2 3, lakini inakaa ni kama kwamba haionyeshi matunda, lakini tunaweza.
Kuna wakati mtu hufanya hivyo kwa, I'm tempted to say for fun, but of course with due respect. Kuna baadhi ya watu ambao labda wamekuwa wakiwatisha tisha kwamba oh, nitajitoa uhai, mnaenda mnasuluhisha, baada inafikia wakati ambapo watu wanajitoa, anasema ah, ukitaka bwana jitoe bwana. Are there such cases when someone is not even meaning it, is, I don't know how to call it, maybe fun is not the best term to use. Is there such a level of attention seeking?
There could be, there could be. Not my words, I'm not saying there is.
Yes.
There could be, there's a potential. Lakini ndio ifikie mahali huyu mtu hata utani wake una revolve around kujitoa uhai, lazima tu kuna sababu underline. Unajua, na sasa ile reaction labda anaweza kuwa anaanza kama anasema kama utani ama ndo apate ile attention ambayo tunaizungumzia, lakini ile reaction atapata kutoka kwa watu wake, jamaa zake, marafiki zake, hiyo reaction atapata, watamjibu vipi, itamaanisha kitu kubwa sana kama huyu mtu atajiua ama ataendelea kuishi.
Because such cases in most cases at the end of the day huwa wanajiua. Inakuwa ni vitisho as people call them. Huyu anapenda kututisha tu na kututisha. Inafikia mahali wanajitoa kabisa.
Yeah. Na unajua saa ingine mtu amengoja tu kuona kitu moja, labda maisha yamempiga sana, amepoteza kazi, amepoteza mchumba, mambo tu yamebadilika, there's so many stressors, ama mtu ana magonjwa ya kiakili na ile kitu tu anangoja tu kusikia ni kwamba there's someone who cares enough for them to be alive, kwamba ukiwa uhai, hata kama shida zimekusonga ama mawazo yamekusonga vipi, shida zimekupata kutoka kona zote, lakini unapata tu kwamba kuna ule mtu tu anajali kwamba whether you live or not. So ile reaction tunawapa wa watu, fadhali hizo ma attention manini tutazishughulikia baadaye, there is therapy, but ile reaction ya siujue, kwani ni wangapi wamejua, kwani utakuwa wa kwanza, ha? Mazishi huwa ni uchungu, mazishi ya watu pata jamaa na marafiki wanasema nasi angetuambia, but aliwaambia, si angetuambia hayuko sawa, they said it.
I saw some joke somewhere kwamba wale watu ambao wanajitoa kutokana na huu uchumi wa sasa mgumu huu, waache huo mchezo bwana, tunakaa hapa sisi sote. Nani amekuambia mbinguni wanataka watu sahihi? Tukae hapa sote. Niona such a joke. Lakini kitu kimoja ambacho daktari anajaribu kuzungumzia, Bi Tunu Ngéndo, ni kwamba ukimwona mtu ambaye anazungumzia sana kifo kwa kurejelea kwamba anataka kujitoa uhai, ni mtu ambaye anayestahili kusikizwa. Baadhi yetu tunaona hata katika mitandao ya jamii, Facebook, Twitter, kwingineko, ona mtu ametia pale post, lakini zile comments ambazo zinakuja pale za kutisha kweli, na labda za kukata tamaa hata zaidi.
Kweli.
Umezungumzia dalili mojawapo, lakini labda nikupe nafasi uzungumzie dalili za mtu ambaye huenda akawa anaelekea kujitoa uhai kijumla. Najua umetaja mojawapo kwamba ukiona mtu anazungumzia na analisema hilo bayana kwamba mimi nitajiua, mimi nimechoka, maisha hayana muhimu, sijui mbona nilizaliwa. Labda zungumzia dalili zinazoashiria kwamba labda mtu ana mpango wa kujitoa uhai.
Dalili nyingine kwa wewe ambaye labda una hayo mawazo ya kujitoa uhai, Ama mtu ambaye unampenda ni hata kununua kile kifaa, kutafuta zile jinsi za kujitoa uhai. Umetoka tu nyumbani, umeenda umenunua, watu wananunua dawa nyingi sana sana ni hizi pesticides. Kuna dawa ya panya, dawa sijui ya nini, sitaki kuvisema, watu wasiseme nilishare information ya kuonyesha watu jinsi ya kujitoa uhai, lakini umeenda umenunua bunduki, umenunua chochote kile kinachoweza kukusaidia kujitoa uhai. Kuna withdrawal from social contact. Hili ni ambapo mtu ameanza kujitenga na jamii na marafiki. Yaani huyu mtu hataki kabisa, hataki kuongea na watu. Utapata mtu anataka kuachwa peke yake. Utapata labda mtu wa aina hii mara nyingi mkitoka kanisani ama kazini, anapenda sana wageni kwa ukawaida wake, anapenda kutembelewa, lakini imefika wakati ambapo hataki hao wageni, hataki kupatana na watu, hataki mazungumzo na watu. Ameanza kujitenga hata kutokana na familia. Unapata ni mama ambaye ana watoto wake, lakini wakati mwingi hata badala ya kukaa na watoto wake pale sebuleni, yeye anajifungia kwenye chumba chake cha kulala. Huyu baba anafanya chochote ndo asikaribiane na watu. Anaenda kulewa, na hata pale pa kulewa haongei na watu, labda anaongea tu akija nyumbani anaenda kulala. Hataki mahali kuna yale mazungumzo ama ule uhusiano ama kule kupatana na watu wa jamii ama marafiki zake ama hata watu wa kazi. Kuna kuwa na mawazo ya kila wakati ya kifo, kukufa ama hata ama vita. Yaani kila wakati mawazo yako yanaenda katika kifo. Unajua saa ingine tunakaa tunataka kuelewa kifo ni nini. Sidhani kuna mtu ashaikaa akaelewa kwamba kifo ni nini. Tuna ile curiosity, what happens when someone dies? Mtu anaanza kuwa na yale mawazo, nikikufa nitaenda wapi? Nikikufa nani atalia? Nikikufa nani atakuwa affected? Unajua, unaanza kufikiria vita, labda nitamchapa nani ndio huu uchungu uishe. Labda unafikiria nikichapa mtu huyu, huu uchungu niko nao utaisha, ama nikijitoa uhai, ama nikikufa nini kitafanyika? Sasa hayo mawazo ya kila wakati ya kifo, ya kuua ama kufa, ni a very big sign sorry, a very big sign ya kuangalia. Na kuna change in normal routine ama kubadilika kwa ukawaida wa mtu, na sana sana hili linaonekana katika kulala kwa mtu na kukula kwake, kama vile nilivyozungumzia shows zingine zimepita kwamba unapata huyu mtu kukula kwake kumebadilika, labda sahi hakuli kabisa ama anakula zaidi. Huyu mtu halali, alikuwa analala masaa 8 hivi, lakini saa hii analala saa 11, saa 1 inafaa kuwa ameamka aende kazi. Huyu mtu amelala kama masaa 2 tu ama saa 2 tu. Kwa hivyo kuna hayo mabadiliko ya ukawaida wa mtu. Kuna vitu vya mtu anaanza kufanya vitu vya vinavyoweza kumtia katika hatari. Unapata mtu anaweza kulewa na akaendesha gari, recklessness. Mtu anafanya drunk driving na yuko tu sawa, labda hata amewabeba wenzake, lakini hajali na amelewa kabisa, amelewa sana, lakini ataendesha gari. Ama mtu hata hakuwa anatumia drugs zozote, ameingilia katika ulevi, ameingilia katika tabia zinazoweza kumweka katika hatari. Huyu mtu ameingilia katika prostitution na anaenda kufanya hivi vitu, anajua kuna magonjwa pale nje, anajua kuna vitu vingi vinaweza kumtia katika hatari, lakini hajali. Hiyo ni sign nyingine. Alafu unaweza pata mtu mwingine hata ameanza kupatiana mali yake, hana explanation. Unapata rafiki yako simu ambayo alinunua juzi na alikuwa very excited about it, kwa sababu ni simu ilikuwa ya gharama ya juu. Kuna hii simu ambayo huwa haitupi amani hapa Kenya, iPhone. Unajua iPhone saa ingine ukibuy ile nzuri inaweza hata kukubaia kashamba hiyo pesa yake.
Naam.
So unapata mtu ako na simu kama wewe, lakini from nowhere, nowhere Dalmus amekupatia.
Ameanza kukupa nguo zake, ameanza akuja kwangu nikupe TV yangu. Na ukimuuliza si ati kwamba anakupa hii simu kwa sababu alinunua simu nyingine, si kwamba anakupea mali zake kwa sababu amebuy zingine, kwa sababu there's that chance kwamba I want to get a new set of sofa set, my new set of couches, let me give you the old ones. Hakuna hiyo logical explanation. Huyu mtu from nowhere tu ameanza kuclear vitu zake anapatiana. Ni very important kuangalia ujue, ai, na mbona unanipea? Kona ingine ama mbona umedecide kunipatia vitu vyako? So they start to give out their belongings without any logical explanation. And then kuna uoga na wasiwasi. Uoga na wasiwasi mwingi kwa ajili ya hizi dalili ambazo tumeziongelea.
Wakati unataja dalili zile umetaja moja ya mtu kuanza kupeana mali yake na labda as an addition, wakati mwingine unasikia mpaka mtu amechimba kaburi lake kabisa. Ashachimba kaburi, ashasema anataka azikwe vipi wapi, na mambo kama hayo, na yuko hai. Sasa kidogo inaibua hali ile. Najaribu kupitia hapa katika wavuti wa World Health Organization kuhusiana na suicide, na nakubaliana na takwimu ambazo ulikuwa umezizungumzia pale awali kuhusiana na 700,000, close to 1 million watu ambao wanaaga dunia kila mwaka kutokana na suicide. Kuna kitu kimoja ambacho kinazungumziwa katika makala haya kwamba nyingi za ama vingi vya visa vya kujitoa uhai vinafanyika katika mataifa ya ulimwengu wa tatu ama ulimwengu wa kadri. Kumaanisha kwamba mataifa ya Kenya Kenya hivi kiuchumi, na sio mataifa
Kenya kwanza iko juu katika takwimu sana.
Na sio mataifa ambayo labda yako kule juu. Tuzungumzie G8, mataifa makubwa makubwa yenye uchumi mkubwa. Kidogo visa hivi vinaonekana ni vichache katika mataifa yale. Does it tell us kwamba mojawapo ya sababu kuu ya watu kujitoa uhai ni masuala ya uchumi?
Kabisa. Hiyo actually ni kwa mawazo yangu ni sababu kubwa sana. Kwa sababu unashangaa uko na familia, uko na watoto pale, uko na bibi, ama wewe kama bibi una bwana, una watoto, wanafaa kulishwa, wanafaa kwenda shule. Nafika wakati mwingi unaona mama wengine ampeleka mtoto wake shule. Kama saa hii tuko katika ile hali ya watoto kuingia form 1. Unapata sasa uniform hauna, hauna shopping ya huyu mtoto. Alafu ukiangalia ni huyu mtoto alifanya vizuri katika mtihani wake, aliperform very good, lakini hauna ule uwezo wa kumpeleka shule. Uchumi ni mbaya. Sasa hiyo desperate, kukua in a desperate moment inaweza kukusababisha sana, kwa sababu unakata tamaa. Unakata tamaa, unaona hauna matumaini, mtoto wangu asomi, mtoto wangu afanyi nini. Kwa hivyo uchumi na umaskini sana unasababisha sana.
Okay. Uzuiaji tukimaliza, ni vipi tunaweza tukaepusha visa hivi vya watu kujitoa uhai? Prevention.
Get the help that you need. Tafuta ule usaidizi unaohitaji. Enda kwa mtu mwongeleshe. Najua ni ngumu, ni ngumu sana, lakini do it. Enda kwa daktari wako. Umeshaona hizi signs zote, usikae nazo, kwa sababu ukikaa nazo akili yako itakudanganya na utaenda kujua. Kwa sababu saa zingine wakati tuna entertain negative thoughts zinatudanganya danganya kwamba vile unavyohisi maisha yako yatakuwa hivyo milele. Kwa hivyo wewe jiue tu. Those are the negative voices in our heads that tell us that. Kwa hivyo get the help that you need. Call your doctor, go to your doctor. Tafuta a mental health practitioner like myself. Kuja kwetu. Tafuta psychiatrist. You do not have to go through it alone. Halafu namba 2 ni establish the support system that you need. Kuwa na watu ambao wanaweza kukusaidia, watu ambao wanaweza kukushikilia. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya yote peke yake katika hii dunia, hata uwe nani. Get the support that you need. Ongelesha mtu. Ni ngumu sawa, ni ngumu sana kukaa chini unaanza kujitoa, ku open up, kuongelea maneno yako. It's very difficult kwa sababu hata una ule uoga wa na nikiwaambia hata watanisaidia kweli, hata watanisikiza.
Watanielewa hata? Lakini do it anyway. Talk to someone. Saa zingine unapata unaona shida yenye unapitia ni kubwa sana, lakini the moment you've talked about it na unapata perspective ya mtu mwingine, unaona kwamba kumbe nina uwezo, kumbe labda nikifanya ABCD, nikibadilisha mambo 1 2 3, nitaweza kupambana na hii hali. Kwa hivyo talk to someone, have a support system.
Unyanyapaa ni mojawapo ya changamoto ambayo unaweza ukasema mnakumbana nayo katika kukabiliana na hali hii, kwa sababu mojawapo ya sababu mtu atakwambia mbona hazungumzi na watu, anakwambia the stigma, kwamba watanisema.
Sana sana, the stigma. Yeah.
Kijiji kizima, unazungumza na Tunu unaisikilia kwa Maria. Ile hali Maria mkumbuki mara ya mwisho mlizungumza naye.
Ni kweli.
Kwa hivyo labda zungumzia swala hili la unyanyapaa katika jamii wakati tunamalizia mada hii, Bi Tunu.
Nadhani sababu kubwa tuna unyanyapaa katika hili jambo, unyanyapaa mkubwa mwingi sana, ni kwa sababu watu hawana information. Watu hawajui how deep this matter goes. Eh? Na sasa mtu anakaa kwa sababu yeye saa zingine ana changamoto zake, lakini ameweza kuzishughulikia. Jiuliza, na sasa wewe unajua juu ya, unajua kuna mtu ako na shida kubwa kushinda zako na hajajua. So unajua kwa sababu ya nini? Kwa hivyo ni kitu mbaya sana, kwa sababu nikwambie nini, pia wewe mwenyewe, wewe ambaye una huu unyanyapaa, kwa sababu moja ama nyingine unaweza ukajipata katika hiyo hali. Na nikuulize, labda ukijipata katika hiyo hali, hali ambayo umekata matumaini, hali ambayo hutaki chochote katika maisha, ume lose to hope. Would you want someone to take care of you? Would you want someone to mind about it? Would you want someone to actually take care of you and think about you na kutunze, ama ungependa tu mtu akwambie wewe jue? Kwani wamejua wangapi? Kwani unajua juu ya? Kwa sababu saa zingine mtu hafiki katika hii hali ati kwa sababu ati attention, attention. That's the only thing people think about. Lakini jifikirie, have something we call empathy. Je, ingekuwa mimi? Kwa sababu nikwambie wewe hata ambaye unafikiria kwamba umejiweza sana, maisha yako sawa, this life changes and you find yourself sometimes in situations ambazo hukuzitarajia. Would you want the same? Would you want people to stigmatize you? Unaweza taka watu wakuonyeshe ule unyanyapaa, unaweza taka watu wakusaidie? Wewe ambao unaongea, wewe ambao hawajali wengine, think about it as if it was you. Alafu hizi vitu zinaanza kuwa serious sana wakati it's a member of your family. Suddenly the narrative changes. Utapata wale watu wanaongelea hili jambo kwa undani sana ama so passionately ni wale watu labda amepoteza baba, amepoteza mama, amepoteza ndugu yake through suicide. But it doesn't have to get there. But ni vizuri kujua kwamba it can affect you directly or indirectly.
Amen. Mtazamaji, ukifika mwisho unahisi kwamba imefikia mwisho kabisa, alivyosema Bi Ngéndo, zungumza.
Alafu haya mawazo haya last forever.
Jizungumzie. Hata kama utaonekana kuwa chizi, just talk to someone. Tafuta mtu ambaye unahisi kwamba atakusikiza, mweleze yale unayopitia. Na siku zote usisahau, hata sio unaona kwamba tunakaa vizuri, kuna wakati labda tumepitia hali kama hizo, ama kuna wakati tutapitia hali kama hizo. Ni hali za kawaida maishani, si kwamba wewe ni mtu tofauti, mtu wa ajabu sana kupitia katika hali zile. Anasema ni uchungu sana kupoteza wapendwa katika hali ya sintofahamu. Ndugu Dalmas, the best idea ama the best ideal when one is stressed up is to share out with the relevant persons. Perhaps there can be found the best solution rather than committing suicide.
Yeah.
I've worked with Bi Ngéndo and truly she has the passion to help the humanity. Enos Israel Mundado, Hopkins Hospital, Bungoma. Sema baada ya hapo mnakwenda Malaba, eh? To share the same with workers from Kenya Railways, Spedag how do you pronounce this? Spedag Interference or Interface something, and Kenya Women and Platinum Credit. Asante Enos Israel kwa utazamaji wako siku zote, mmoja wa watazamaji wetu wakubwa sana. Labda tukihitimisha kipindi hiki, I don't know kama una any parting shot, na labda if you can also share your contacts, Bi Ngéndo.
Okay. Mimi nitasema kwamba Suicidal thoughts ama mawazo ya kujitoa uhai, they don't last forever. Most of the time they are temporary. Ni ile situation unapitia ndio inakusababisha kuona kwamba hakuna kitu kingine cha kukusababisha kutaka kuendelea na maisha yako. But those thoughts can go away. Kuna matibabu yake, kuna usaidizi, kuna steps ambazo unaweza kufollow ndio usijipate hapo. Kwa hivyo it shouldn't be the answer. There's so much more that can be done other than commit suicide, let me say die by suicide. Mimi napenda kukuwa very specific with my words. Kwa sababu kwangu sidhani ni a crime kujipata katika hali mbaya zaidi mpaka unataka kujitoa uhai. Si vizuri kujitoa uhai, lakini it shouldn't be looked at as a crime. Kwa hivyo kama naweza kuambia kitu kimoja, let's be our brother's keeper. Si saa zote tu raha, saa zote tu sherehe. Jua kwamba huyu mtu amebadilika kwa njia moja ama nyingine, nitaweza kumsaidia vipi? Let's be our brother's keeper. Halafu labda nikimalizia, jina ni Tunu Ngéndo, nafanya kazi mahali panaitwa Globe Mind Care Centers. Nafanya kazi very closely na hospitali hapa Bungoma. Kwa hivyo usiogope kutafuta huu usaidizi, na ukifika umefika katika hiki kiwango, 0714298453, 0714298453. Asanteni sana.